Sasa kocha Robert Matano analenga kuisaidia klabu ya KCB kutoa taji lao la kwanza kabisa la ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu ujao. Matano maarufu kama Lion ana historia pana ya kunyakua mataji na aliongoza Sofapaka kushinda taji la kwanza mwaka 2009. Mwanaspoti Joshua Makori sasa ameandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Klabu ya KCB iliasisiwa mwaka 1993 yapata zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Tangu wakati huo imeshiriki ligi kuu na wakati mwingine ilishuka daraja na kisha kurejea juu tena. Makocha wengi wamepitia hapa, mathalan Beni Malala, Zedekiah Zico Otieno na Patrick Odhiambo miongoni mwa wengine. Msimu mpya wa mwaka 2025 na 26 wanapania makuu baada ya kumpa jukumu la kusaka taji la kwanza kabisa kocha mzoefu Robert Matano Simba.
Tunataka kujaribu vile tutaweza tuweke timu ambayo inaweza compete na timu zingine, sababu ligi yenyewe huu mwaka itakuwa ligi ngumu, lakini tunajaribu kupeleka vijana tuweke kwa njia nzuri, njia ambayo tunaweza kuwa pia sisi ni wapinzani. Kwanza ukianza kutaka kula lazima upike chakula kwanza. Chakula kizuri lazima upike polepole, ifikie mahali sio ukitoa ukiandaa unasema upika chakula nzuri.
Ndio.
Sasa hivi kwanza tutengeneze timu. Malengo yetu bado yale yale, hatujapotea, lakini timu kwanza, tuwe na timu ile inaeleweka na inaweza tupa imani.
Matano aliandikisha historia mwaka 2009 alipowasaidia Batoto Bamungu Sofapaka kushinda taji la ligi kuu katika msimu wao wa kwanza ligini. Aidha, amenyakua mataji matatu ya ligi kuu akiwa na Wagema Tusker, la kwanza mwaka 2012, la pili msimu wa mwaka 2020 na 21, na la tatu msimu wa mwaka 2021 na 22, msimu ambao uliendeshwa na kamati ya mpito na kisha kufutiliwa mbali na FKF. Kuhusu uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kutumiwa katika ligi kuu msimu ujao, Simba ana maoni tofauti.
Hiyo uwanja wa mazoezi ya Kasarani pale ya nje, waweke stands hapo mchezo na waweke perimeter hapo hapo, mchezo itachezewa, ligi itachezewa, ndio tusiweze kuharibu uwanja wa ndani ambao ni wa kimataifa. Ligi ichezee hizi uwanja ndogo ambazo ziko hapa nje, waweke stand, waweke perimeter, waweke fence, wazungushe so, kama kitu Zambia. Si uwanja mkubwa, ni kama huo tu. So wakiweza kumaintain hiyo uwanja, ile uwanja mkubwa hautaharibika, sababu itakuwa kuna alternative ya kuchezea ligi. Nyayo itakuwa hiyo uwanja nje ya Kasarani itakuwa, uwanja zingine zitakuwa. Sasa uwanja hizo kama Talanta na Kasarani itakuwa ni ya kimataifa tu, itakuwa ceremony.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.